Oli akeera ku makya n'alowooza nti I wanna get with Zari.
E bana, mambo ni vipi? Natumai mambo yako yanakwenda poa kabisa. Ni ukaribishe basi kwa mara nyingine na wakati mwingine ndani ya YouTube channel yetu, ambapo right now ama muda huu hapa niko na Zari. Of course nimekusogezea story kuhusiana na Zari the Boss Lady. Najua wengi mtajiuliza kwamba Zari kafanya nini. Well, niko na mwanadada Zarina Hassan, Zari the Boss Lady B2 Kinao, mama wa watoto watano, mwanamke asiyechuja, strong mother, hehe, ama single mother. Unakumbuka kipindi cha tuseme ni wiki iliyopita, unajua Zari alizungumza vitu vingi sana, yani alizungumza maneno mengi sana, ila alizungumza kwa Kiganda, unajua, na akazungumza vitu vingi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Tuliona wengi sana wameposti, na hata mimi pia nilikusogezea story kwamba Zari alizungumza maneno design fulani hivi, yeye hana chuki yoyote na wanawake wa Diamond Platnumz, kwamba hajawahi kuwachukia. Sasa watu wakawa wana hivyo, yani wanamkumbusha Zari kwamba mbona ulikuwa unamnanga Hamisa, mbona ulikuwa unamnanga Tanasha, inakuwaje leo umezungumza vitu kama hivi? Sasa bana, kumbe hakuzungumza vitu hivyo tu, ni vingi sana ambavyo alivizungumza kupitia Facebook. Alikuwa live huko siku za hivi karibuni, akazungumza mambo mengi mengi sana, likiwemo na hilo la Tanasha pamoja na, yani tuseme kwamba hana chuki na wanawake wa Diamond, lakini lingine amezungumza zaidi kuhusiana na King Bae, na hili jambo watu wengi sana walitamani kulisikia na walitamani sana kufahamu kwamba Zari, kipindi kile wewe ulikuwa gani na King Bae, ulikuwa unaturingishia sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ghafla bin vu hatukuwahi kumsikia tena huyu King Bae. Kuanzia hapo tunaona tu vitu vingine, unajua. Sasa watu wengi sana walitamani kufahamu iko kitu. Ishu kubwa ni kwamba, ama habari njema ni kwamba Zari kwenye hiyo talk show yake ama katika hiyo live yake amezungumza kuhusiana na huyo King Bae kwa namna moja ama nyingine. Sasa mimi nimekusogezea ama ninakusogezea full story. Cha kufanya tu wewe ni kukaa mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho Zari amekizungumza kuhusiana na King Bae, kwamba yupo au hayupo na ilikuwaje kuwaje. Japokuwa amezungumza Kiganda, na hii wengi sana wanasema ni kwamba anajua kabisa kwamba akizungumza Kiganda watu wengi sana watapata tabu ya kutafsiri. Yani watu wengi sana watagagana na kufikiria kwamba hivi Zari kazungumza kitu gani, japokuwa anazungumza Kiganda then kwa uchache sana anaongeza na Kiingereza, lakini Kiganda ndio kingi sana mpaka mtu unaumiza kichwa kwamba hapa kazungumza kitu gani. Lakini ndio hivyo bana, wataalamu wa mambo wametutafsiria ni English, wametutafsiria kwa Kiingereza, na sisi bana, kama unavyojua Bongo Kiingereza kidogo kidogo kina kuja kuja kitu tunakielewa elewa. Nime nimekuletea kwa Kiswahili chake ili niweze kukujuza. Cha kufanya sasa hivi ni kukumbusha tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Endelea kutusupport, endelea kutufuatilia, endelea kushare, kulike na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, Zari amezungumza mengi sana kuhusiana na King Bae. Kwanza kabisa amesema kwamba unajua yeye ni mwanamke, alafu hauwezi ukazuia wale watu ambao ni mwanamke, ina maana ana sifa zote au ana sababu zote za yeye kutongozwa ama kufuatwa na wanaume. Kwa hiyo hakuweza kulizuia hiyo. Kwa hiyo King Bae alikuja tu ni kama miongoni mwa watu ambao alikuja katika maisha yake, akampokea, wakaanzisha mahusiano, na yale mahusiano ya King Bae na yeye, I mean King Bae alivyokuja pale alimkuta Zari ndo vile na status yake tayari ni famous, yani tayari ni star. Kwa hiyo King Bae ilikuwa ilibidi ajitahidi sana katika kumtengeneza Zari asishuke, yani asidrop, bali aweze kumpeleka, yani kumnyanyua zaidi kwenye ustar wake, yani hakutaka kuishusha status yake. Kwa hiyo alikuwa anajitahidi kila njia na alikuwa anatafuta kila namna ya kumuini, yani kwamba Zari ajione na yeye ni mtu fulani hivi. Kama unavyojua mwanaume anatakiwa play part kubwa sana kwa mwanamke, yani kwamba amhudumie kwa kila kitu, hasa unapomkuta mtu tayari ni star, kwamba yani vile vitu ambavyo umemkuta navyo sasa hivi vile anatakiwa apumzike kujihudumia, wewe ulienda kwenye maisha yake ndio unatakiwa play part kubwa sana. Sasa kama unavyojua naye King Bae kidogo alikuwa na mapesa pesa mengi, unajua, na ndio maana kipindi kile Zari alikuwa anaturingishia magari, na hata kwenye interview yake ambayo alifanyiwa na Millard Ayo alizungumza kwamba King Bae amemnunulia magari, alikuwa na magari yake, amemnunulia magari mengine, alikuwa kifahari tu. Story nyingi zilisikia kipindi kile, lakini pia alimhamisha, alimpangishia alimnunulia nyumba nyingine, ndo sababu ilomfanya atoke pale kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz ambayo Alitengeneza ama ilinunua kwa ajili ya watoto wake. Nakumbuka kipindi kile maneno kibao kutoka kwenye familia ya Diamond, mara Mange Kimambi, oh, acha nyumba ya kaka yetu na vitu vingine kama hivyo. Zari akaona oh, isiwe shida, akatonesha mjengo mwingine, lakini pale pesa nyingi sana ilitoka kwa King Bae ili kukamilisha ule mjengo mwingine, yani kununua ile na kufanyia decoration, kwamba kila kitu kilikuwa ni kipya. Vile vitu vya kwenye ile nyumba nyingine ya South Africa ya inayosemekana ni ya watoto, Zari aliviacha vile vyote kule. Ina maana huku yeye na King Bae walifanya mwanzo mwingine kabisa, yani hakutaka hata kuingilia maisha yani hakutaka hata kuendelea kubuguziwa ama kunyanyaswa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo vyote alivifanya King Bae, na King Bae alikuwa anavifanya ili tu yani aone kwamba hivyo. Na King Bae inasemekana kwamba alikuwa serious, yani very serious, ila unajua vile ukiona vielea basi vimeundwa, unajua, na ni kawaida ya wanaume ama ni kawaida ya watu wengi sana kuwa yani kuishi kuwa na mtu fulani, yani kwamba unamuona mwanadada yuko so classic, natamani niwe naye, lakini huku nyuma ya pazia hujui anatumia gharama gani katika yeye yani kukua vile ama katika yeye kushaini vile, kupendeza vile, kuwa classic vile na vitu vingine kama hivyo. Sasa pindi utakapoingia pale sasa akakukubali alafu mkaanza maisha, ndipo utakapoelewa undani wake kwamba anatumia pesa kiasi gani, na ndicho kilichomtokea King Bae kwamba akaona hapa nitafilisika, au huyu mwanamke ni very very classic, siwezi kumhudumia mimi, sawa na pesa lakini siwezi. Kwa hiyo kumbe hiyo ndo sababu ya King Bae bana kubwaga manyanga, na wala hawakugombana, ilikuwa tu ni design fulani hivi. Mimi nafikiri kwamba siku tu alikaa na kuongea, then Zari labda akamuomba kitu kikubwa sana zaidi ya vile ambavyo amemfanyia, kwa sababu kama King Bae kamnunulia magari yale mazuri kabisa kipindi kile, hata yalikuwa yanapostiwa sana ama yanaonyeshwa kwamba ni magari yenye pesa ndefu, na kama ameweza kumtafutia nyumba nyingine, of course naelekea iko kitu ambacho alimuomba Zari au alikitaka Zari kilikuwa ni cha gharama kubwa sana, akashindwa ku afford. Jamaa akasema bwana we, mimi huku tunapoelekea sitopaweza. Sasa Zari kukaa na mtu kama huyo, unaona kama ni mzigo fulani hivi, japokuwa sawa kuna kusaidiana na ni mengi ambayo amefanya na mimi nyuma, ngoja niendelee tu kumvumilia. Lakini jamaa sio kwamba Zari alimkataa, ila yeye mwenyewe ndo akaona hapa mahali sipawezi, akaamua vile yani kuondoka. Labda huenda ndo ilikuwa hivyo, kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye ukiwa naye unatakiwa ujikoki namna ya kumhudumia vile alivyo, yani hataki ashuke, yani hutaki kumshusha, yani kwamba status yake ikabomoka alafu lawama zikakuangukia kwako wewe ambaye umeanza upenzi naye. Inatakiwa umnyanyue zaidi, yani kama kupendeza umpendezeshe zaidi ya vile alivyokuwa yeye. Sasa ni mapesa mengi sana pale yanayotumika. Unajua ni mapesa mengi sana. Nyinyi wenyewe mnamuona Zari kwamba ni mwanamke ambaye ana miaka yake mingi sana, lakini ukimuona bado ni kadada, bado kanadai. Sasa ni pesa ndo zinamfanya awe hivyo. Kwa hiyo yani yeye mwenyewe amezungumza kwamba sawa King Bae alikuwako, lakini ndo hivyo. Jamaa alikuwa serious mpaka kamvalisha pete, lakini wameshindwa kuendelea kutokana na mwanamke yule alikuwa, I mean kutokana na Zari alikuwa ni very classic. Yani very classic. Yani alimuona tu yupo yupo akaamua niende pale labda nitaweza. Of course, lakini alijitahidi kwa nanilia kwa asilimia kubwa sana alijitahidi King Bae, sema akaona hapa nikiendelea kukaa ndo hivyo. Lakini jamaa inasemekana kwamba alikuwa kama ni kiongozi fulani hivi, ndio maana mara nyingi sana Zari alikuwa akimposti wala hamuonyeshi sura, anamuonyesha tu sehemu nyingine za mwili wake, ila sura ilikuwa haionyeshi ili kulinda status yake ama privacy yake, kwa sababu alikuwa ni kiongozi fulani hivi huko South Africa, na sio kwamba alikuwa, huenda mpaka sasa hivi ninavyozungumza pia na uongozi fulani, na ndio maana hakuwahi kumposti Zari. Na ile pete inasemekana sio kwamba walifunga ndoa, ilikuwa ni pete tu ya uchumba, alimvesha tu pete ya kawaida na vitu vingine kama hivyo. Lakini ndio hivyo, jamaa akashindwa bana, akaona hapa sipawezi. Well, sasa hivyo ndo vitu vikubwa ambavyo ameviongea Zari kwenye ile live yake ya Facebook huko aliyoifanya, akazungumza vingi kuhusiana na King Bae. Kwa hilo ndo jibu ambalo watu wengi sana walitamani kujua hivi King Bae yuko wapi. Kwa hiyo kwa short story hii ya Zari ina maana kabisa King Bae alishaondokaga, na ndio maana kuna kipindi Zari alikuwa aliulizwa na shabiki yake fulani hivi kwenye comment kwa Instagram kwamba hivi King Bae yuko wapi? Zari akamjibu ameshakufa. Kwa hiyo kufa kwake sio kwamba hayuko katika ulimwengu huu, hapana, ila ni kwamba tu yani amekufa. Ina maana kwenye maisha ya Zari tena hayupo huyo jamaa, alikuwapo lakini hayupo tena. Ina maana kila mtu sasa hivi na hamsini zake. Na Zari watu wengi wanajiuliza kwamba je, yuko single? Nakumbuka hata kipindi fulani hivi Alikuwa anatamba sana na yule Cedric, sijui Cedric, sijui Cedric, lakini sasa hivi hayupo, na amezungumza habari fulani hivi kwamba design fulani hivi hajawahi kukutana na mwanamume, yani hajafanya kile kitu muda mrefu sana, karibu yani eti ni tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi. Na hiyo mwezi wa kwanza ni nakumbuka ni kipindi kile ambacho tu ndo tukawa tumuonioni King Bae. Kwa huenda mtu wa mwisho kwake kukutana na Zari, yani mtu mwanaume wa mwisho kukutana na Zari ni huyo King Bae ambao walikutana labda mwaka jana mwezi wa 12 au mwezi huo wa kwanza. Sema ndio hivyo, Zari anasema hajawahi kukutana na mwanaume ama hajawahi kushiriki lile tendo, ni takriban miezi 7 sasa hivi, ina maana ni tangu mwezi wa kwanza. Zari. Anyway, issue kubwa ndio iko hivyo bana. Mimi sijui mtazamo wako uko vipi kuhusiana na hii news, lakini haya ni maneno ya Zari aliyozungumza mwenyewe kuhusiana na King Bae ambaye hajawahi kutuambia jina lake. Ila yeye tu alikuwa anamuita tu Mr. M, hatujui hiyo M ni nani, na hatujawahi kujua ukweli wake ama undani wake, ila alikuwa anajaribu sana kumuonyesha, ila ndio hivyo sura alikuwa anamziba ili kulinda privacy yake, kiongozi mkubwa kwa kutaka maybe aonekane au kujulikana zaidi, lakini vingi sana alivyofanya, ila ndio hivyo mwisho wa siku ameshindwa kumaliza naye safari kutokana na kwamba Zari ukiwa naye, na hii inasema, na hii inaelekea hata Diamond alikuwa anazitoa pesa sana kwa Zari, kwa sababu Zari alivyoenda kwa Diamond sio kwamba alikuwa hana pesa, alikuwa nazo, lakini kwa kuwa yeye Diamond ni mwanaume anatakiwa amgharamie yule. Kwa hiyo inaelekea hata Diamond vile vile alikuwa anazitoa sana kwa Zari ili tu Zari aendelee kushine. Sasa ukimbee bana, kaona hapa hapa sawa nakupenda, lakini embu kwanza nikazitafute. Anyway, sijui kwako mtazamo wako uko vipi, lakini issue kubwa ndio hiyo. Maoni yako ni ya muhimu sana kwenye comment section, lakini endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, usisahau kushare na kulike pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.